Sana kupitia Msela TV tunakupa kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa, na hii ni kutoka Kenya, namaanisha 254. Rais wa pili wa Kenya Daniel Toroitich Arap Moi amefariki dunia. Rais Uhuru Kenyatta amewatangazia wananchi wa Kenya taarifa hizi asubuhi ya leo. Mzee Moi amefariki leo Februari 4, 2020 alfajiri saa 11 na dakika 20 akiwa na umri wa miaka 95, ingawa aliyekuwa katibu wake Lee Njiru amesema marehemu alikuwa na miaka 103. So hii ni habari ambayo inatoka Kenya na rais wa pili wa Kenya Daniel Arap Moi amefariki dunia. Ni habari ambayo si nzuri hata kidogo kwa wenzetu, kwa sababu kupotelewa na rais ambaye amekuwa na mchango mkubwa kabisa katika nchi, kiukweli inaumiza sana. Lakini Rais Magufuli ameweza elezea atakavyomkumbuka Rais Moi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametuma salamu za rambirambi, salamu za pole kwa Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa pili wa nchi hiyo Daniel Arap Moi aliyeiaga dunia usiku wa kuamkia leo. Taarifa hizo za kifo hicho zimetangazwa alfajiri ya leo Februari 4, 2020 na Rais Kenyatta, ambapo Moi amekuwa akiugua kwa muda mrefu, mara kwa mara amekuwa hospitalini. Licha ya kuwa mwenye afya nzuri baada ya kipindi chake cha urais, ndo mwisho wa siku ameweza kufikwa na umauti huo. Kwa niaba ya serikali na Watanzania, nakupa pole Rais Uhuru Kenyatta na Wakenya wote kwa kuondokewa na Rais mstaafu Daniel Arap Moi. Watanzania tutakukumbuka kwa uongozi wake mahiri, jitihada na kuimarisha uhusiano wetu na Kenya na kufufua Jumuiya ya Afrika Mashariki. John Pombe Magufuli. Hicho ndicho ambacho yeye ameweza kukiandika kwa ajili ya salamu za pole kwa Wakenya wote. Nikukaribishe tu kupitia YouTube channel yetu ili tuendelee kuwa tunapeana info zote ambazo zinakuwa zinatokea na ni ndani ya muda mwafaka kabisa unakuwa unazipata. Niseme asante.